Naitwa Zakaria Kicharo, ni meneja wa kanda ya Ziwa, benki ya TIB. Tupo hapa katika maonyesho ya 19 ya biashara ya Afrika Mashariki katika kukusogezea huduma Mtanzania mwenzangu, uje ujipatie fursa ambazo benki yako ya TIB Development Bank inayotoa katika kukwamua katika uchumi wa viwanda, ambapo tunatoa mikopo tofauti tofauti katika sekta za viwanda, kijumlisha kuanzia sekta za kilimo, ambapo kwenye kilimo kuna uvuvi, kuna ufugaji. Tunahudumia mikoa 8 ya kanda ya Ziwa ambayo inajumuisha mkoa wa Mwanza, mkoa wa Simiyu, mkoa wa Mara, mkoa wa Shinyanga, mkoa wa Tabora, mkoa wa Kigoma, mkoa wa Kagera na mkoa wa Geita. Tupo katika banda la maonyesho ya biashara ya Afrika Mashariki kukusogezea huduma ambazo benki inatoa. Hivyo niwakaribishe wananchi wenzangu kutoka mikoa ya kanda ya Ziwa kujipatia fursa zitolewazo na Benki ya Maendeleo TIB. Tutakuwepo kwenye maonyesho haya hadi tarehe 15 mwezi Septemba 2024. Katika banda letu utapata kujua huduma zote ambazo zinatolewa na Benki ya Maendeleo TIB, ikiwepo mikopo ya bei nafuu ya kilimo. Tunatoa mikopo hiyo ya kilimo kuanzia mwanzo kabisa wa kilimo kwenda kuzalisha, kuchakata mazao ya kilimo, kuyapeleka kwenye viwanda, na pia katika kuongeza thamani na kuweza kuuza nje ya nchi dhamana au mali zote ambazo zitazalishwa na kiwanda. Katika upande wa kilimo tunatoa mikopo nafuu kabisa ikilenga wakulima wadogo, wa saizi ya kati na wakulima wakubwa. Ni mikopo ambayo inatolewa kwa upande wa wakulima wadogo, tunatoa kwa 5%, lakini pia tunatoa mikopo hiyo ya kilimo kwa upande wa makampuni ya fedha. Katika makampuni yote ya fedha tunatoa mikopo hiyo ya kilimo kwa 4% ili hizo kampuni ziweze kuwakopesha wajasiriamali wa kilimo kwa bei nafuu zaidi. Pia tuna mikopo kwa ajili ya madini. Tunaenda kwenye madini aina zote. Tunajua kuwa kanda yetu ya Ziwa imebarikiwa kuwa na madini tofauti tofauti. Hivyo tunatoa mikopo hiyo kwa ajili ya kununua vifaa, mashine ambazo zinatumika kwenye madini. Pia kwenye upande wa viwanda tunatoa mikopo kwa ajili ya kuzalisha mali viwandani. Tunatoa kuanza kwenye ujenzi, kununua malighafi na kuweza kuzalisha. Tunategemea upande wa viwanda itumie malighafi ambazo zinapatikanika nchini, lakini zingine zinaweza zikawa zikiletwa nchini kwa ajili ya kuweza kutoa msaada kwa malighafi ambazo zinapatikanika hapa kwetu.